Hii. Weka, weka, weka. Halungu kwanza mmetisha sana kwa namna mlivyokuja, mlivyojitokeza, mapokezi yenu, ninyi ni baba lao. Halungu oye! Tulipoenda popote wametupokea kwa kishindo, wanaashiria huu ndo mwanga mpya wa Mbozi. Ni mwanga mpya kwenye maendeleo, ni mwanga mpya kwenye barabara, ni mwanga mpya kwenye afya, kwenye elimu, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye michezo, kulia na wanaolia. Onesimo oye! Kabla sijaendelea, naomba nimuite mke wangu. Nimeoa alafu ina watoto watatu. Kwa hiyo uwasalimie mama wenzako na shemeji zako, mama zako wako hapa na baba zako.
CCM oye! Halungu oye! Hebu mwambie jirani yako tumetisha Halungu. Sema tena, sijasikia kina mama. Zangu waliopita wameongea mambo mengi na mazuri sana. Wanasema mwenye sikio na asikie. Najua tumesikia, lakini kwa kurudia tena tunaomba wana Halungu, tunayo kila sababu ya kumpa kula mama yetu Samia Suluhu, lakini tunayo kila sababu ya kumpa kula mbunge wa Mbozi pamoja na diwani wetu. Toba, toba, tunafanya nini? Asanteni, tunaombeni kula.
Haya, asante sana. Ahidi nitashirikiana na ninyi kuleta maendeleo Mbozi. Chama kimewaletea kijana wenu, wakina mama, kijana wenu amekuja, msiwe na shaka. Baba zangu, chama kimewaletea mtoto wenu mliyemzaa mkamsomesha, awatumikie, awasemee, awalilie. Huyu hapa. Vijana wenzangu, mnamfahamu Onesmo, hanaga maneno mengi, yeye ni kazi, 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 kazi. Leo nimekuja Halungu, ninawapenda sana, na hata kabla sijasimama siku ya leo nimeshirikiana na ninyi, mnajua kwa kazi nyingi nilizofanya na ninyi. Leo nimekuja kuomba baraka na kuomba kura za Mama Samia za kutosha, na kura za Mkondya za kutosha, na kura za Mwashitete za kutosha. Hivi jembe lile vipi likishirikiana na Mkondya hapo vipi? Huku Mama Samia, huku Mwashitete, kamanda niko mbele. Halungu mtegemee kazi nzuri. Ninaifahamu Halungu nje ndani, vijiji vyote, iwe Sasenga, iwe Halungu, iwe Wati, iwe Shasia, iwe Ampangala, iwe Halambo na matawi mengine nayafahamu kila kona. Niseme nisiseme? Baada ya kuteuliwa tu Mama Samia akawa na ziara kuja huku. Niliwaahidi wakati narudisha fomu kwamba mama kija nitamuomba barabara kero ya Wanambozi, barabara ya Mloka Msamba kwa kiwango cha lami. Na alipofika nikasimama kwa niaba yenu nikaomba barabara Mloka Msamba. Mama alisemaje? Alisema barabara ya Mloka Msamba tunakwenda kutengeneza. Hapo vipi? Tunataka Mloka Msamba barabara ya lami. Tukipata barabara ya lami ndiyo kipaumbele namba moja. Niombe wazee wangu, mniombee hili. Tumepiga kelele sana, hata wabunge waliopita na wenyewe wamepiga kelele. Sasa imekuja zamu yangu, nimepiga kelele kwa mama, anatupa barabara. Hapo vipi? Hii barabara ikikamilika, Halungu haitabaki hivi bwana, haiwezi kubaki hivi. Haya majengo mtaboresha haya majengo. Huu ni mji mzuri, mji wa Kikongwe huu. Toka enzi ya mabasi ya kina Ruku sijui, ya kina Mkonongo. Kwa hiyo hii Halungu haiwezi kubaki hivi. Kila kitu kitabadilika, afya itabadilika, elimu itabadilika, nini, umeme, maji, kila kitu. Hata wana Halungu watabadilika. Halungu mjini wewe! Nimeomba mbolea ya DAP. Jamani, mbolea inakuja tena, ruzuku inaendelea. Mama Samia anastahili kura nyingi za kishindo kutoka Mbozi. Na mimi niombe wana Mbozi, niombe wana Mbozi, Ili tupate maendeleo, ili tuwe na haki ya kumdai mama. Na mimi kijana sina hofu, nitamfikia Mama Samia. Ameniona, nitakwenda hadi Ikulu. Wapi? Mahitaji ya wanambozi kama yatashindikana kwa mawaziri, nitamfuata mwenye nyumba mwenyewe.
Amina.
Kwa ajili ya Mbozi na Halungu, kwa ajili ya vijiji vyetu, kwa ajili ya baba zangu, siwezi kuogopa. Niseme nisiseme?
Sema.
Nimeshirikiana na ninyi kujenga shule. Nimeleta madawati 40 hapo shule ya sekondari Halungu mwaka jana.
Wazi.
Nimemwona mlezi wa chama hapa kakangu mwalimu. Sikuleta pale madawati 40.
Kwa hela yako mfukoni.
Kwa hela yangu mfukoni, asante sana. Nimekuwa nashirikiana na ninyi kama desturi ya kulia na wanaolia, vyombo vile vya muziki vitaendelea kuwepo.
Wazi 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 wazi.
Ili tuendelee kutoa faraja kwa wanambozi wanaolia. Ofisi yangu itaendelea kulia na wanambozi.
Wazi.
Ukiona tumeshindwa, ujue siku hiyo tuko kata zingine, lakini tutajitahidi kuboresha huduma nyingi za kijamii.
Wazi.
Lakini nimeleta mashindano kwa vijana wenzangu, ligi kila kona, na mashindano yataendelea. Nikombe Mheshimiwa Diwani uendelee kuwabeba vijana wetu hawa. Michezo ndio chakula chao. Wakati tunawaza namna gani tutahudumia wazee wetu hawa na mama zetu, lakini vijana tayari tunajua pa kuanzia na kuendelea. Na nimeahidi kila kata kuboresha michezo. Kila kata mnipe uwanja mmoja, kipaumbele mwangalie makao makuu ya kata, niboreshe magoli mazuri makubwa ya chuma. Hiyo mtakaa vijana. Barabara zetu za mitaa, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeorodhesha barabara zetu za Halungu. Barabara ya kutoka Halungu Msia ipo kwenye ilani, kwenye maboresho. Tutakwenda kusimamia. Lakini barabara ya Msia, Shasha na Rwati, kuna barabara hiyo hapo ilishatengenezwa, tutaiboresha. Lakini kuna barabara Itepula, Shasha hadi Halungu na yenyewe itaboreshwa. Wakati tunapambana na mkeka, hizo barabara ziwe zinapitika vizuri. Watu wa Shasha wanajua barabara ile haipitiki. Maji, Mheshimiwa Diwani amesema, na mimi nitahakikisha watu wanaenda kupata hizo huduma vizuri. Elimu, hii ndio mwalimu. Ilani imeeleza afya, kuongeza vituo vya afya, lakini kuboresha tulivyo navyo na kuongeza huduma kwenye vituo vyetu. Kama mbunge ni kwenda kuwasemea, kuwasimamia, kufanya kazi usiku na mchana. Jamani, tuseme nini? Tuseme nini? Na Onesmo atashirikiana na wazee, atashirikiana na baba na vijana, atashirikiana na kina mama kufanya kazi. Na nitafanya kazi, msihofu. Mimi nimeomba kazi hii nikiwa na dhamira kweli. Miaka 5 mlikuwa mnaona kila kona. Kwa hiyo nilizamilia, na shida zetu tunazijua. Na nitakapopita Oktoba 29 nitakuja sasa tukae na wana Halungu tuweze kujadiliana tunaanzia wapi, tunaenda wapi, na tathmini tutakuwa tunafanya. Halungu oye! Ombe tarehe 29 tunachukua tunaweka wa. Narudia tena. Tarehe 29 tunafanyaje? Tunachukua tunaweka wa. Tupate kura nyingi za Mama Samia, tupate kura nyingi za Mkondya na rafiki yangu Mwashitete.
Huyu ni mtoto wetu, haji kuomba kwa maslahi yake, alikuwa na sisi hata kabla hajapata madaraka. Onesmo hakuwa mbunge, lakini kwenye michezo tulikuwa naye. Onesmo hakuwa mbunge, kwenye changamoto nyingine za kimaendeleo Onesmo tulikuwa naye. Ndio maana tunawaomba tarehe 29 asiwepo hata mmoja wa kukosea.
Asanteni kwa kuja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.